Salamu kwa wenzake wenye wamebaki pale,
From Mama Bishop
Mama Bishop
and pastors and preachers with you there, the ministers of
cha wahubiri wote kwa kanisa.
God. Pastor Harrison Opio.
Harrison pia
I know maybe most of you might have not known him, but some have known him.
anajua wengi hawamjui, lakini wengine wanamjua.
We left not that early
Hawakutoka mapema sana
because we had a baptism early in the morning.
kwa sababu walikuwa na batizo asubuhi.
After baptism is when we rushed back to camp,
Baada ya batizo wakarudi kwa kambi,
and then we had to pack our things and come to join him.
alafu ilibidi wafunge mirago zao na virago zao na wakuje.
It has been well, fine. It has been well.
Iko sawa.
So our Lord is a good God.
Mungu wetu ni Mungu mwema.
We saw people speak in tongues there.
Waliona watu wakinena na lugha pale,
And I think that was as encouraging Mom to speak of Holy Spirit.
na hiyo ikabidi mama aongelee kuhusu Roho Mtakatifu.
If you're serious, if you want to speak in the Holy Spirit, then it's, we cannot pump Holy Spirit in you.
Kama hujanena na Roho Mtakatifu, haizi lazimisha Roho Mtakatifu ndani yako.
But to he who wants,
Lakini wewe mwenyewe unataka.
like going to eternal life, we shall not force people to go to eternal life.
Ni kama kwenda kupata uzima wa milele, hawezi kuku.
But to he who has desire to go to eternal life.
Lakini yule mwenye anataka kupata uzima wa milele,
People left from Egypt, Misri to Canaan.
unajua wakati watu walikuwa wanatoka Misri wakienda Kanaani,
They were on the way going and they suffered together.
walikuwa njiani wakiteseka pamoja,
But some among the team was not interested of reaching Canaan.
lakini wengi wao hawakuwa na haja ya kufika Kanaani.
That's why most of them remain on the way.
Hiyo ndio sababu wengi wakabaki njiani.
They left Misri with an intention of going to Canaan, but they were not having that intention from their soul.
Walitoka Misri ili wafike Kanaani, lakini rohoni mwao hawakutaka kufika.
So that's why they were too stubborn to Moses on the way.
Hiyo ndio sababu wakawa wasumbufu kwa Musa njiani.
And they end up dying on the way to Canaan.
Ilibidi wakafa njiani kama hawajafika Kanaani.
That is the same way that we are walking in today.
Ni hivyo ndiyo njia sisi tunatembea sasa.
There are people even in church here that we are going with them, but they're not interested to Canaan.
Kuna wengi ndiyo kanisani tunaenda nao, lakini hawana haja ya kufika Kanaani.
Because if you cannot bother about the Holy Ghost, then it means you don't have a destination point.
Kwa sababu kama hujawahi jali kuhusu Roho Mtakatifu, kumaanisha hutaki kujua kwenye unaenda.
Because who has a desire of a destination must struggle for that destination to come to pass.
Kwa sababu yule mwenye ako na mpango ya kufika ni lazima atafikisha mwendo wake.
When we were saved, we tried our level best to be filled with the power of the Holy Ghost.
Walipopata wokovu walijaribu zaidi ili wajazwe na Roho Mtakatifu.
But little, little these days want the Holy Ghost.
Lakini ni wachache hawataki Roho Mtakatifu.
But I want to say, unfortunately, I met some few who wanted to speak with the Holy Spirit.
Anaweza nena kuhusu wachache wenye wanataka Roho Mtakatifu.
They came to me, they asked for the Holy Spirit, and we left them speaking in tongues.
Wakakuja kwake wanataka kunena na lugha ya Roho Mtakatifu,
And we left them speaking in tongues because they had a desire.
na walibaki wakinena na hilo lugha.
So I want to speak of something that our pastors talked of, detestable spirits.
Anataka kunena kuhusu yale jambo pastor wetu amenena kuhusu
From Deuteronomy chapter 18.
kwa kitabu cha Deuteronomy 18
Deuteronomy chapter 18 from verse 9 to 13.
9 mpaka 13.
It talks of detestable practices.
Inanena kuhusu vitendo.
Detestable practices.
So when our pastor was teaching us about the life of Christ Jesus,
Wakati pasta wetu alikuwa akinena kuhusu maisha ya Yesu Kristo,
and that is the life of those who are saved.
na hiyo ni maisha ya wale wenye wameokoka,
She had to revisit these detestable practices.
na akapitia hayo maandishi ama vitendo.
So I just want to confirm on that so that you may know that she was speaking of biblical.
Anataka kuhakikisha ya kwamba alikuwa ananena kibibilia.
Verse 9 says that when you enter the land the Lord your God is giving you,
Wakati utaingia kwa ulimwengu yale Mungu wako Baba anakupa,
do not learn to imitate the detestable ways of the nations there.
usiende huko na ukajifunze yale jinsi wanatenda hivyo.
Let no one be found among you who sacrifices his son or daughter in the fire,
Mtu yeyote asipatikane anatoa kijana ama msichana wake kama madhabihu.
who practices divinations or sorcery, who practices divinations, sorcery, interprets omens. So we can use local language. Mom, can you read it out for us in local language? Is there anybody who has a Kiswahili Bible? 18 from verse 9 to verse 9 to 13. Just read it all. Hakuna volume.
9.
It's okay.
Kusedonjo e piny.
Tumia microphone.
Muma wacho niya, kusedonjo e piny ma Ruoth Nyasaye ma Nyasachu biro miyou, to kik upuonjru luwo timbe makwero mag ogendini mamoko modak e pinyno. Kik uyie ni ng'ato kuomu wang' wuode kata nyare ka gir misango, bende kik bedie jakor kata ja mbofwa, kata jadil, kata jandagla, kata ajuok nyakalondo, kata japenj jochiende wach. Joma kamago Ruoth Nyasaye okwedo, kendo timbegi makwerogo ema omiyo Ruoth Nyasaye ma Nyasachu riembo ogendinigo mondo owenu thuolo. Ruoth Nyasaye ma Nyasachu dwaro mondo utine gi chunyu duto.
Amen. So that is the message that I'm passing here in English. When you enter to the land the Lord your God is giving you, do not learn to imitate the detestable ways of the nations there. Let no one be found among you who sacrifices his son or daughter in the fire, who practices divinations or sorcery, interprets omens, engages in witchcraft, or casts spells, or who is a medium, or spirits, or who consults the dead. I believe you've seen some people going to grave to speak to the dead.
Ameamini kuna wengine huwa wanaenda kwa kaburi kunena na wafu,
And the people who are going to consult the evil spirits.
na kuna wale wenye wanaenda wananena na mioyo.
If you go to witchcraft, definitely you will consult the evil spirits.
Ukienda kwa mganga ni lazima atanena na mioyo.
So God cautioned Israelites, the believers, not to
Na Mungu akakataza Wanaisraeli waumini
involve in detestable practices.
wasijaribu kutenda hizo vitendo.
Verse 11 said, or cast spells, or who is a medium or spirit, or who consults the dead. Anyone who does these things is detestable to the Lord. Anybody who does these things is detestable to the Lord. And because of these detestable practices, the Lord your God will drive out those nations before you. You must be blameless before the Lord your God. You must be blameless before the Lord your God.
Ni lazima Mungu wako atakulaumu.
I know you may be feeling that what kind of maybe a land or a community or any kind of nation do I desire so that God may remove those people up before me.
Saa zingine unaweza tamani ya kwamba kuna watu wengine wanafaa watolewe kwa eneo yako.
So maybe you sit back and feel that you are living in your home. There's nobody where you are desiring for somebody to be removed for you to have a vacancy.
Ni sasa saa zingine umeketi kwako unatamani mwingine atolewe ili upate nafasi.
I know I want to put this to your mind.
Anataka kukueleza haya.
When you want a job, there's somebody who has been working in that position.
Ukitaka kazi, hata kuna mwingine alikuwa akifanya hiyo kazi.
It's your God to put a vacancy to where you want to be.
Ni Mungu wako ndio anaweka hiyo nafasi kwenye unataka.
That is the land that God has to vacate somebody for you to be in place.
Na hilo ndio mali Mungu anafaa akuwekee upatikane.
You want to have a business place, maybe a home or a business house,
Unataka mali ya biashara ama pali pa kufanya biashara,
or you want a space for business.
ama unataka nafasi ya biashara.
The community who has been there, and God has to force them to vacate for you.
Kuna wengi walikuwa hapo, lakini Mungu anataka wengine watoke ili upate hiyo nafasi.
Some are desiring for marriage.
Wengi wanataka ndoa.
You see, there's nobody, you don't think that there has been nobody ahead of you.
Usidhani hakuna wengine mbele yako.
That's the land that God has to drive a people, those who possess this, to give a vacancy for you.
Na hiyo ndio sababu Mungu atalazimisha wengine wawache na hiyo nafasi kwako.
So the vacancy that you need,
Nafasi yale unataka,
you shall be given that vacancy because somebody is derived away from you.
utapewa hilo nafasi kwa sababu mwingine anatolewa hapo.
You want to learn to school.
Unataka kusoma shuleni,
You must know that the desks you are using, people use them ahead of you.
ni lazima ujue ya kwamba nini hata viti ama meza unatumia wengine walitumia mbele yako.
The dormitory you are using plus the bed, some people use them ahead of you.
Hata ile chumba ya kulala shuleni wengine walitumia kabla uende huko.
That classroom, somebody uses it ahead of you.
Hata hiyo darasa unaenda ukakaa, unakalia, wengine waliketi kama hujaenda.
The teacher who is teaching you had taught somebody ahead of you.
Hata mwalimu huyo mwenye anakufunza alifunza wengine mbele yako.
That blackboard you are seeing there for taking notes,
Na hata hilo cheti unatumia kuchukua notes,
there's somebody who uses it ahead of you.
kuna wengine walitumia kabla utumie.
So such are the lands that God is speaking of.
Sasa hayo ndio Mungu ananena kuhusu.
Anything of your desire,
Yale kitu unahitaji
you shall be given while somebody is being dragged away for you to have a vacancy.
utapewa hiyo kitu kama mwingine anatolewa ili upate hiyo nafasi.
So no vacancy now comes in without somebody being dragged before.
Hakuna nafasi yoyote utapata kama mwingine hajatolewa.
I want to tell you today that from the house where you're sleeping,
Anataka kukueleza kutoka leo, hata nyumba kwenye unalala
you should know that it was somebody's garden sometimes back.
unafaa kujua ilikuwa shamba la mtu kama hujaenda hapo.
And maybe some people had lived there some years ago.
Na hata kuna wengi waliishi hapo kabla uende hapo.
Where your bed is and under your roof.
Kwenye kuna kitanda yako wako chini yako.
Somebody had slept there some years ago.
Na hata kuna wengi walilala hapo kwa muda.
They were just drive for you to have a space.
Wametoka tu ili upate nafasi.
So there's nothing we cannot get, we can get without having it from somebody who had been using it before.
Hakuna kitu tutapata bila kujua ya kwamba kuna wengine walikuwa nayo.
Which means if you want to live a life of your own, means you must now Create your own world and create your own space.
Ukitaka kuishi maisha yako inabidi utafute nafasi yako na ulimwengu yako na uishi kivyako.
Or you go to another planet where astronauts has not reached.
Ama uende kwa nchi yenye wengi watu hawajaenda.
Glory to Jesus Christ.
Amen.
So there's nowhere we can go where people have not been.
Hakuna kwenye tunaweza enda tuseme wengi watu hawajawajienda.
So we are just having possession of what had been possessed some years ago.
Sasa sisi tunaingilia yale vitu watu waliingilia kitambo.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
I want to go straight to a message that I want to teach right now
Anataka kwenda kwa ile mafunzo anataka kufunza leo.
that has been given to me to teach you when I was sitting there.
Yale Mungu amempea afunze wakati aliketi pale.
I've been given 3 books and out of Hosea.
Amepewa vitabu tatu kutoka kwa kitabu cha Hosea.
And first we will begin from Hosea chapter 12 verse 6.
Ya kwanza ataanza na Hosea 12:6.
And our theme is returning to your God.
Na kuihusu ni imenakiliwa ya kwamba kurudi kwake Mungu wako.
And that what has been taught by our pastor here.
Na ni hayo ndio tumefunzwa na pasta wetu.
She never questioned me on what to go and teach.
Hawakuketi chini wakajiulizana niende nifunze nini,
But Holy Spirit led her to teach those things.
lakini Roho Mtakatifu ikamwelekeza kwa hayo.
So I'm reading from the book of Hosea chapter 12 verse 6.
Atasoma kwa kitabu cha Hosea 12:6.
But you must return to your God,
Ni lazima urudi kwa Mungu wako,
who is to establish you.
yule mwenye anakujua.
You can recall the theme of the year.
Unaweza kumbuka mwanzo wetu.
This is our year of full grace.
Ilikuwa mwaka wetu wa uregesho.
A year of all grace.
Ilikuwa mwaka wetu wa uregesho na neema,
Establishment
kuonyeshwa na kupata vitu.
and settlement. Glory to Jesus Christ.
Amina.
So what we believe in this year,
Ni yale kitu tumeamini kwake ni mwaka.
that is the year that God shall give us full grace.
Ni hii ndio mwaka Mungu atatupea neema.
All grace that has been left behind this year, we must be together with that grace.
Neema yote yenye imekuwa ikibaki nyuma ni lazima tuzipate hii mwaka.
Whatever had passed our life some years ago, this is the year that we need them back.
Na yale yote yalipita maishani yetu pale nyuma, Mungu lazima ataregesha.
So this is the year of our all grace.
Hii ndio mwaka wa uregesho yote.
So don't give a chance to any grace to pass you.
Usiwache nafasi ili upitwe,
But let you gather all grace.
lakini ipata yote,
Because this is the year of our all grace.
kwa sababu hii ndio mwaka wetu wa kupata yote.
Establishment and settlement. So God will settle you.
Mungu atakuweka kwenye inafaa.
Any areas which had you not settled some years ago, this is the year of settlement.
Popote ama chochote hujawahi pata, hii ndio mwaka wako wa kupata.
And if you had not been established, this is the year God wants to establish you.
Na kama hujawahi onyeshwa ama upelekwe pahali, hii ndio mwaka.
Even those who had been seeing you are valueless, this year they will see you valuable.
Hata wale wenye wamekuwa wakikutazama ni kama una maana, hii ndio mwaka.
So that is the year that is a theme that I want us to recall too.
Na hii ndio nafasi Mungu anataka ukumbuke.
So that is our theme of the year.
Hii ndio nafasi wa hii mwaka.
Year of all grace.
Ni mwaka wa neema.
Full settlement.
Nimejazwa na vitu vyote.
Establishment and settlement.
Na tutawekwa kwenye nafasi na tutazipata zote.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
So God spoke to Hosea and told Hosea that but you must return to your God.
Mungu akanena na Hosea. Akaeleza Hosea ya kwamba ni lazima urudi kwa Mungu wako.
God is speaking to you and me today
Mungu ananena nawe na mimi pia leo.
that you must return to Lord your God.
Ni lazima turudi kwa Mungu wetu.
Even if you are lost away.
Hata kama umepoteza njia.
He asked Jeremiah one time
Akanena na Yeremia siku moja.
that even those who lost the way, they return to the way.
Hata wale wenye walipotea njiani watarudi njiani.
Even those who scared, they come up and walk again.
Na hata wale wenye wameanguka watainuka tena watembee.
Hallelujah.
Amina.
And I asked Jeremiah that why my people not coming back to me?
Akauliza Yeremia, ni kwa sababu gani watu wangu hawarudi kwangu?
Each and every person goes to his or her own way.
Mtu yoyote, kila mtu, kila mmoja anaenda njia zake.
Even if you miss a way, shall you not come back to the right way?
Hata kama umepoteza njiani, si ni lazima urudi njiani.
Even if you skid and fall down, shall you not stand up and walk again?
Hata kama umeteleza ukaanguka, ni lazima uinuke ukatembee tena.
So according to the way we've been taught in this church today,
Sasa Njia yote yenye tumekuwa tukifunzwa leo, unajua ni njia gani unaelekeza maishani mwako, na unajua ni nini umekuwa ukitamani kwa maisha yako, unajua ni wapi umepoteza njia, na umejua ni nini yamekuwa yakikusumbua maishani, unajua ni nini yanakuzuia usingizi,
You know the way that you are leading to your life. And you know what you've been missing to your life. You know where you had gone astray. I know what has been disturbing your soul. You know what causes you sleepless nights. You know what makes you become sick always.
unajua ni nini yanafanya unakuwa mgonjwa kila wakati,
You know why at times you lack a lot money.
na unajua saa zingine ni kwa sababu gani unakosa pesa,
You know at times you come to a dead point on incomes.
na unajua kwa sababu gani saa zingine unakosa kupata zaidi.
Glory to Jesus Christ.
Amina.
At times you come at a dead point
Saa zingine unafika pali ni kama umekufa, hakuna chochote yanaingia mfukoni mwako.
where there's nothing coming into your pocket. Even if you go look and you cannot get it.
Hata ukienda kutafuta huwezi rudi nayo.
You may go look for money, but you cannot find it.
Unaweza enda kutafuta lakini huwezi pata.
At a dead point whereby the heavens are now locked for you.
Na hapo ndio unapata mbingu yote yamefunga.
Even the Bible says that the heaven got quiet, went quiet.
Na Biblia yaeleza ya kwamba mbingu yamenyamaza.
At times, heavens goes quiet.
Saa zingine mbingu yananyamaza.
You know what made heavens to be quiet on your desires.
Unajua ni sababu gani mbingu yamekuwa yakinyamaza kwako?
Even if you are learning, you are reading, but you cannot understand.
Unaweza soma na huwezi elewa.
Even if you are being taught by the teacher, you cannot get even something.
Hata kama unafunzwa na mwalimu huwezi pata chochote.
Even if the exams comes away your life, but you cannot pass the exams.
Hata kama mtihani ikikuja mbele yako huwezi pita.
Even what you've been taught, you cannot even retain.
Hata yale yote umekuwa ukifunzwa huwezi kumbuka.
Even if you are given cards, you cannot have something to pen down.
Hata ukipewa mtihani hakuna chochote akili yako.
And that is the dead point of your life.
Na hiyo ndio pali pako pa kifo maishani.
That God asked Jeremiah that even if you lose away, why don't you turn back to the way?
Mungu akauliza Yeremia, hata kama ukapotea njiani, kwa sababu gani huwezi rudi?
And now God spoken to Hosea.
Na Mungu akanena na Hosea,
But you must return to your God.
lakini ni lazima urudi kwa Mungu wako.
God said must.
Mungu akasema lazima.
So if you want any opening, please must.
Ukitaka njia chochote lazima.
You must return to Lord your God.
Ni lazima urudi kwa Mungu wako.
You want to breakthrough, you must return to Lord your God.
Ukitaka njia ipatikane pana hakuna njia, ni lazima urudi kwa Mungu.
You want blessings, you must return to Lord your God.
Ukitaka baraka ni lazima urudi kwa Mungu wako.
You want prosperity, you must return to Lord your God.
Ukitaka njia zako zifunguke lazima urudi kwa Mungu wako.
You want healing virtues, you must return to Lord your God.
Ukitaka uponyaji lazima urudi kwa Mungu wako.
Whatever you need in the land of the living, you must return to Lord your God.
Chochote unataka kwa ulimwengu wenye watu wakiwa wazima lazima urudi kwa Mungu wako.
You want establishment, you must return to Lord your God.
Ukitaka uregeshwe ama uonyeshwe lazima urudi kwa Mungu wako.
You want settlement, you must return to Lord your God.
Hata ukitaka uketi pale moja lazima urudi kwa Mungu wako.
If you want settlement, you must return to Lord your God.
Ukitaka uwekwe pale moja lazima urudi kwa Mungu wako.
Even if you are lacking peace in your life, you must return to Lord your God.
Hata ukikosa amani maishani mwako lazima urudi kwa Mungu wako.
If you don't have peace, you must return to Lord your God.
Na ukikosa amani lazima urudi kwa Mungu wako.
Anything that you desire, you must return.
Chochote unataka lazima urudi.
The way is only one way.
Njia ni moja.
It's not that several ways, but one way.
Hakuna njia mingi lakini ni moja.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
So he told us that you must return to Lord your God.
Akaeleza Hosea kwamba ni lazima urudi kwa Mungu wako.
Maintain love and justice.
Wewe ushinde ama uzidi kwa upendo na unyenyekevu.
So it's you to have the love.
Ni wewe ndio kuwe na huyo upendo.
Not to be loved.
Si lazima wewe ndio upendwe.
Not to be loved.
Si wewe ndio upendwe.
But you must have love.
Lakini wewe mwenyewe kuwa na hiyo upendo.
Who has love will give love to who needs love.
Yule mwenye ako na upendo atapeana upendo kwa yule mwenye anahitaji upendo.
So God said, maintain love.
Na ukitaka kuweka hilo upendo,
God said, maintain love
Mungu akasema uweke hiyo upendo na pia na ukue na usawa.
and justice. Maintain justice.
Na ukue na usawa.
Even if in your house, even in school, any institution that you shall be, any environment that you shall find yourself in, whether in the market or supermarket, whether you are traveling on board of the vehicle,
Na kwa nyumba yako, na shuleni, popote utakuwa, popote utajipata upo, na sokoni ama kwa supermarket, hata kama unaenda unasafiri, hata kama uko kwa ndege angani,
even if you are on flight, wherever you are, you must practice.
popote uko lazima ufanye.
You must practice justice.
Ni lazima ukatende mema.
Some people Have stepped on their toes.
Wengi wamekanyagwa kwa mguu.
I found myself yesterday, but one.
Alipata yeye mwenyewe juzi,
So my neighbor behind me put her shoes.
jirani nyuma yake
But when I was looking for my space to sit.
alikuwa anatafuta pale pake pa kuketi,
So one of the chair legs stepped on the shoes.
lakini kiti moja ikateleza kwa kiatu yake,
But she never told me very quickly to remove the chair.
na angeweza kumweleza ya kwamba atoe hiyo kiti kwa haraka.
She overstayed before telling me to remove the chair.
Aliketi tu bila kumweleza,
But at a given point, I felt that I'm not well balanced.
lakini ikafika wakati akaishi ni kama hajaketi vizuri,
Then I look at the back.
na akatazama nyuma,
When she told me now to take away the chair for the shoe.
na hivyo ndio akamweleza atoe kiti,
Then I greeted her and said, thank you and sorry for that.
na akamweleza ya kwamba nimesema pole, asante kwa hayo.
And you know, if would have been some people,
Unajua ingekuwa ni wengine,
even if in the market, that somebody step onto your shoes.
hata kama ni sokoni na mwingine akakanyaga kwa viatu,
Hallelujah. It would have been different.
haleluya, ingekuwa tofauti.
Glory to Jesus Christ. Some end up insulting who has done wrong.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Wengine wanaenda tena wanachokoza wenyewe.
Why must you step on my shoes? Look at you.
Kwa nini lazima ukakanyage mguu yangu?
Shame on you.
Jitazame.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
And you know it was just a mistake, because mistake is to human being.
Unajua ni makosa na ni makosa, makosa ni ya binadamu.
So long as you are a human being, you must involve in mistake.
Ukiwa binadamu ni lazima ukapatikane kwa makosa.
No human being has no mistake.
Hakuna binadamu yeyote mwenye hana makosa.
That's why we do say mistake is to human being.
Hiyo ndio sababu tunasema makosa ni ya binadamu.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
So you must practice justice.
Ni lazima tukajifunze kutenda mema.
You find somebody has used your property without asking.
Unapata mtu ametumia vitu zako bila kuuliza.
He just decided to come and take your property as if that is his.
Ndio ameamua akakuja akachukua vitu zako ni kama ni zake.
Involve justice.
Wewe ingiza tu kutenda mema.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
What if he was to use that, and if he failed to use it, he would have died?
Na kama yeye ilifaa ni lazima atumie hiyo, na angekosa kutumia, wewe mwenyewe unakufa.
Will have you been happy when he's dead?
Ungekuwa na furaha kama amekufa.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
You are just happy because he is alive.
Unakuwa na furaha sababu yeye ni mzima.
And what if he's a relative and he had died?
Na kama ni mtu wa ukoo wako na amekufa,
You will dig down deeper to your pocket for the burial to be successful.
itabidi umeingiza mkono mfukoni mwako ili ulipe hizo vitu zote kwa mkono.
But some people never have mindset when they are doing things. They don't think wise.
Wengine hawajawahi kumbuka ama kufikiria wakati wanatenda vitu.
Glory to Jesus Christ. They don't feel wise at times.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Hawawezi kumbuka vyema.
They're not having justice at all among the living person.
Hawana chochote la kutendea mwema kama wanatendea wengine.
More so to my tribe.
Si wanasema si mtu wa kutoka kwa kwetu.
More so to my tribe, Luo tribe.
Na si lazima, si mtu wa kiwango yangu.
I'm just speaking with a good heart.
Anaongea tu na roho mzuri.
They love the dead than the living one.
Wanapenda wafu kushinda wale wenye wako wazima.
And they pump a lot of money to the dead than the living.
Na wanaingiza pesa mingi kwa wale wenye wamekufa kushinda wenye wako wazima.
Even if somebody even if a student might ask them a fee, they will not provide.
Hata kama mtoto anaweza uliza pesa ya shule hawawezi peana.
But if unfortunately the student dies,
Lakini hata huyo mtoto akikufa,
they will say that our son will not be buried out of our land.
watasema mtoto wetu hawezi zikwa hivyo.
Some people now will come and say, transport is mine.
Wengi sasa watasema mimi ndio nitasimamia pesa ya kuenda.
Some will say that the casket is mine.
Wengine sasa watasimamia hiyo sanduku.
Some will say, I have one bowl for that funeral.
Wengine watatoa ng'ombe ya kukula.
All sodas are mine.
Nitatoa soda ya kutumia hapo.
All drinks are mine.
Nitatoa vitu mingi kwa hiyo matanga.
I'll give them 5 sacks of maize.
Nitawapea mahindi.
But if the person was alive,
Lakini wakati huyo mtu alikuwa mzima,
even a dish in the family,
na hata akuwe hata kupeana tu chakula mlo tu kwa familia.
even a meal, hallelujah, even akibishabisha hawezi pata kitu ya kukula.
Haleluya. Hata aweza kugonga mlango, lakini la, hakuna mwenye atampea chakula.
They're greedy to the living one
Kuwa na uchoyo ya kupatia wenye wanataka, lakini wako na uzuri zaidi kwa wale wenye wamekufa,
But they're full of mercy to the dead. I'm speaking the good heart that I need the changes and needed there.
na wanaongea na roho mzuri sababu wanajua wanaonekana hapo.
We need some alteration to that spirit in Luoland.
Wana hiyo iko zaidi kwa watu wa Wajaluo.
I can recall there was a time my brother was going to university.
Anaweza kumbuka wakati ndugu yake alikuwa anaenda chuo,
Some gave us fake checks.
kuna wengine wakawapea cheki yenye haifai, wakapata mpaka cheki zenye haifai,
They gave us fake, fake check. And there are cousins in the family.
na ni wale tu madugu wa karibu zaidi.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
One of my cousins died in America.
Mmoja wa ndugu yake akafa pale Amerika,
My cousin sister.
alikuwa ni ndugu ya dadake.
Dada yangu cousin. Amen.
Amen.
She died in America.
Dada yake akafa pale Amerika.
Unfortunately, that we came to realize that he had been buried.
Kwa bahati mbaya wakagundua amezikwa.
There was no consultation made properly during the burial time of her burial.
Hawakuuliza ama hawakuketi pamoja ili wajue wakati wa kuzika.
Even other cousins in America, they never knew.
Hata wale wengine wenye wako pale Amerika hawakujua.
But those who remained here at home,
Lakini wale wenye walibaki nyumbani waliongea.
they talked. They talked a lot of rubbish.
Wakaongea yote.
And my brother was there, never was, he was not told.
Ndugu yangu alikuwa pale, angeweza kuelezwa.
He said that, no, I alone came to realize that after she has been buried.
Na wakasema ya kwamba nilikuja nikagundua kama amezikwa.
And you know the kind of burial that they are doing, that they are exhuming the body.
Na unajua pale kuna jinsi wanafanya mwili.
The involvement my father was here at home.
Wakaeleza babake mwenye ako hapa nyumbani.
That is a low spirit.
Hiyo ni moyo ya Wajaluo,
They talk a lot of rubbish. And to those who even never involved and never knew what was taking place.
wanaongea vitu zenye haifai mpaka wenye hawangefaa kuongea.
Because we realized that she has died and we realized that she has been buried in a short time.
Ndio wakagundua alikufa na amezikwa.
But the husband decided to do that.
Lakini watu bado wanaamua kufanya hivyo.
The husband is still alive and belongs to Nyakach.
Bwana bado ako mzima, anatoka Nyakach.
That is a characteristic of Luo.
Hiyo ni tabia Wajaluo.
God wants us to practice justice all the times.
Mungu anataka tuwe na moyo wa kufanya mema kila wakati.
When you talk, talk with justice.
Kama unaongea na uzuri, kama unafanya, fanya na uzuri.
When you do, do with justice. Because the Bible says maintain love
Kwa sababu Biblia yaeleza ya kwamba tuzidi na upendo na kutenda mema.
and justice. Love goes with justice.
Upendo inaenda na kutenda mema.
If you maintain love, justice will come in automatically.
Ukienda na upendo, kutenda mema, hiyo upendo itakuja tu.
When you talk, talk with justice.
Kama unanena, nena na uzuri.
Talk full of love and justice.
Nena kupitia upendo na uzuri.
In anything that you are doing to a fellow, full of love and justice.
Chochote unafanyia mwenzako, fanya na upendo na uzuri.
Anything you are doing to a partner, full of love and justice.
Chochote unafanyia mwenzako, fanyia na uzuri na upendo.
Whether you're doing it in a family, full of love and justice.
Hata kama unatendea familia yako, fanya na uzuri na upendo.
Even if you are doing to an institution where you are working, full of love and justice.
Hata kama unatenda kwenye unafanya, fanya na upendo na uzuri.
Whatever you're doing, even in the institution where you are learning, full of love and justice.
Hata kwenye unasoma, fanya na upendo na uzuri.
And wait for your God always.
Na ungoje Mungu wako kila wakati.
Just do that and wait for Lord your God always. You will see.
Na tenda hivyo na ukangoje Mungu wako, utaona.
All will come out well to your way.
Yote yatakuja mazuri, yote yatakuja njiani yako.
Glory to Jesus Christ.
Tukufu kwa Yesu Kristo.
Hallelujah.
Amen.
So God wants us to return back to Him.
Mungu anataka turudi kwake.
We can only turn back to God when we are full of love and justice.
Tutapata kurudi kwa Mungu kama tumejazwa na upendo na uzuri.
And when we maintain love and justice, you maintain.
Kama umezidi na upendo na uzuri.
Not that you are doing at once and that is the end of it, but you maintain.
Si ati unatenda mara moja alafu unaacha, lazima uzidi.
What you maintain is always existing.
Yale kitu umezidi kutenda yanapatikana.
Glory to Jesus Christ. So God says, maintain love and justice.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Na sasa Mungu akaeleza ya kwamba tuzidi na upendo na uzuri.
And wait for your God always.
Na ukangoje Mungu wako kila wakati.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
I'm going to Hosea chapter 10 verse 12.
Kwa kitabu cha Hosea 10:12 imenakiliwa.
The Bible says, sow yourself righteousness. Sow yourself righteousness. Do righteousness. Lord to Jesus Christ.
Amen.
Sow yourself righteousness. Reap the fruit of unfailing love. Glory to Jesus Christ. You do righteousness. Glory to Jesus Christ.
Tutende mema.
We learned sometimes back from the book of Galatians chapter 6 that whatever you do is a seed.
Tulifunzwa pale nyuma ya kwamba kwa kitabu cha Galatia ya kwamba yale yote unafanya ni mbegu.
So, which means even if you are practicing love and justice, that is a seed.
Hata kama unatenda upendo na mazuri, hiyo ni mbegu.
And if you plant a seed, expect reaping at the given point.
Wakati umepanda mbegu, hebu tarajia mavuno hapo mwisho.
All the plants that you are seeing in this compound as fruits,
Yale yote vitu zimepandwa hapo, ukitazama pale nje unaona matunda.
we have expectation to reap from them
Wako na hakika ya kwamba watavuna kutoka kwao, kwa sababu walizipanda.
because we had planted them. So Bible says,
Biblia yaeleza,
sow for yourself righteousness.
panda maishani mwako mazuri,
Reap the fruit of unfailing love.
ukavuna matunda ya upendo yenye inadumu,
And break up your unplowed grounds.
na ukatengeneze kwenye unaweka matunda kwenye shamba yako.
When the Bible says that we break up your unplowed ground, which means there's some of characteristics that still exist that God wants you to work on.
Kumaanisha kuna tabia zingine bado Mungu anahitaji ili ukaiwache.
Maybe you are suffering from those characteristics.
Saa zingine bado unateseka kuhusu hizo tabia.
At times you are not even suffering.
Saa zingine hata uteseki,
We are used to them because you've set your life at a comfort zone.
umezizoea kwa sababu umeweka maisha yako kwenye inakufa.
So you can carry them like luggage but don't feel weight
Utazibeba kama mizigo, lakini usikii uzito, kwa sababu umezoea hiyo mzigo.
because you are used to such weights. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
That's why God says that those unplowed places,
Hiyo ndio sababu Mungu ananena ya kwamba pale kwenye haijapaliliwa,
they are the plowed ground that you need to tilt.
kuna shamba zingine haijapaliliwa, sasa lazima tuzitengeneze.
If there's a characteristics that make you at times to backslide,
Kama kuna tabia zingine yanafanya tunarudi nyuma,
if there's a characteristics that at times you find yourself out in senses,
kama kuna tabia zingine yanafanya saa zingine tunajipata hatuwezi fikiria,
if you have some characteristics that make you be insane
kama kuna tabia zingine inafanya saa zingine tunapoteza fahamu na inafanya ili tuende nyuma.
or make you go berserk, glory to Jesus Christ.
Amen.
Those are the unplowed ground that God wants you to tilt,
Hizo ndio shamba zingine zenye Mungu bado anataka tuzitengeneze,
that make you have differences or frictions with others.
yenye inafanya unakuwa na tofauti kati yako na wengine.
At times when the characteristics appears to your life, you have frictions with the family.
Saa zingine hiyo tabia yako ikikuja maishani mwako unapata usikizani na familia,
Or those characteristics make you have frictions with the government.
ama hiyo tabia yako kama inafanya unakosana na serikali,
You found chief coming after you.
utapata kama chifu inakuja kwako,
Found those who are in power coming after you.
ama wale wenye wako na ukuu wanakuja kwako.
Those are the unplowed ground
Na hizo ndio shamba zenye hazijatengenezwa.
where God says that you need to tilt them first.
Yale Mungu anafanya, anasema ya kwamba yanafaa tutengeneze,
For it is time to seek the Lord.
kwa sababu ni wakati wa kutafuta Mungu.
Those unplowed grounds,
Na hizo shamba zenye hazijatengenezwa
it makes you not to have a good time to meet your God.
inafanya huwezi kuwa na wakati mema na Mungu wako.
Even if you call him, he cannot listen.
Hata ukimuita hawezi sikia.
As he said in Isaiah chapter 59.
Jinsi imenakiliwa kwa kitabu cha Isaya 59.
Glory to Jesus Christ.
Tukufu kwa Yesu Kristo.
That his hands are not short and he is not deaf.
Mkono yake si fupi, hata masikio yake si akosi kusikia.
But your sins that becomes barrier between you and him.
Lakini ni dhambi Yako yenye iko katikati yako na yeye.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
God says to Isaiah
Na Mungu akanena na Isaya,
that my arms are not short
mkono yangu si fupi
to rescue my people from every corner of the world.
ili nikose kusaidia watu wangu ulimwengu mzima, na hata masikio yangu haiwezi kosa kusikia.
My ears are not deaf that I cannot listen to their prayers.
Siwezi kosa kusikia maombi yao, lakini ni dhambi yao, dhambi yao
But their sin, but their sin that becomes barrier between me and them,
hiyo yenye inakuja kama vizuizi kati yangu na yao,
that make me turn my back onto them,
inafanya nikageuza nikawaone mgongo yangu, inafanya ninaficha uso yangu kwao.
that make me hide my face to them. And that is what we are being told here in this scripture.
Hayo ndio tunaelezwa hapa kwa maandishi.
That we go to the ground which has not been plowed.
Tunaenda kwa shamba yenye haijawahi paliliwa.
You know at your soul the ground that you've not plowed.
Unajua ni shamba gani hujapalilia.
You know in your life the ground that is unplowed.
Unajua maisha yako ni pali gani hujapalilia.
You know within your home the house that where this has not been plowed.
Unajua hata kwa nyumba yako ni wapi hujapalilia.
You know even into institution where you belong, where it has not been plowed.
Na unajua hata ni wapi unafanya kazi haijapaliliwa.
You understand yourself.
Unajielewa wewe mwenyewe.
Even though God understands you more than the way you understand yourself.
Ndiyo, Mungu anakuelewa kushinda jinsi unajielewa.
But there is a ground which has not been plowed.
Lakini hapa ni shamba yenye haijapaliliwa.
In your soul there is a ground which has not been plowed.
Kwa maisha yako ndiyo kuna pali imepaliliwa yenye inafanya saa zingine unakuja sawa, inafanya saa zingine unaanza vita, saa zingine inafanya unapata vitu haifai, saa zingine inafanya unaenda kufanya usherati, inafanya unaharibu mwili yako.
That make you at times become to cruel. That make you declare war. That make you insult. That make you fornicate. That make you mess up your body. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
We were taught here the life that we need to lead.
Tumefunzwa hapa maisha inafaa tukue nayo.
We were taught about the fornication and adulteries.
Tumefunzwa kuhusu kufanya usherati.
Glory to Jesus Christ. We've been taught that that is not acceptable before God.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Tumefunzwa hiyo haifai mbele ya Mungu.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Those are the unplowed grounds
Na hizo ndio shamba zenye hazijapaliliwa,
where you do mess up your life.
kwenye unaenda kinyume na maisha yako, yale yenye nafanya unayepoteza maisha yako.
Or what does mess up your life. So you found yourself at times with a messed up life,
Saa zingine unapata uko na maisha sawa,
whereby now you have no peace because life has been messed up.
sasa hauna amani kwa sababu maisha yako imekuwa mbaya.
At times you find yourself bedridden
Saa zingine unapata umelala kwa sababu wewe mwenyewe umeharibu maisha yako.
because you have a messed up life. At times you find yourself kicked out of the institution.
Saa zingine unapata umefukuzwa kwenye unasoma.
You are suffering indefinite suspensions
Saa zingine umefukuzwa sababu za vitu unafanya,
because you are suffering from unplowed land.
kwa sababu pale penye haijapaliliwa.
So even the community doesn't like you
Sasa utapata hata watu wa eneo hawakupendi
because there's an unplowed land in your life.
kwa sababu kuna shamba haijapaliliwa kwa maisha yako.
The Bible says that you go and break up the unplowed land.
Biblia yasema ni lazima urudi kwa hiyo shamba yenye haijapaliliwa.
It's you to go back and to break.
Ni wewe mwenyewe urudi hapo na uzitengeneze,
Not God to come and break it for you.
si Mungu akuje akaipalilie.
God, it says, the Bible says that God is by the door knocking.
Imenakiliwa ya kwamba Mungu ako kwa lango anabisha.
In Revelation chapter 3 says, God is by the door knocking.
Imenakiliwa kwa kitabu ya kwamba Mungu ako kwa lango anabisha, na mtu yeyote atamsikia afungue lango.
And whoever shall listen and open the door. So long as you listen and you open the door, you involve him.
Wakati utasikia ukafungua milango utamuingiza.
By opening the door for God, you are involving him into your problem.
Wakati utafungua milango wewe utaingiza Mungu wako.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
We go to the unplowed ground.
Tunaenda kwa shamba yenye haijapaliliwa,
And to ourselves, he is us to go.
na sisi wenyewe tumeulizwa tuende.
It's us, you, to go
Ni sisi wenyewe tunaenda.
to the area which has been unplowed.
Tunaenda kwa pale yenye haijapaliliwa,
Because you know your land where has not been plowed.
kwa sababu unajua ni shamba gani haijapaliliwa.
You know your soul where has not been plowed in your soul.
Unajua roho yako ni wapi haijapaliliwa.
You know what God is talking of by yourself.
Unajua ni nini Mungu ananena kuhusu wewe mwenyewe.
God say you go to the land which is unplowed
Wakati utaenda kwa hiyo shamba yenye haijapaliliwa na utaivunja,
and break it. It is you to break by your lip.
ni wewe mwenyewe utaivunja na ulimi yako.
Not break by your tongue.
Uende ukaivunja na ulimi yako, ukaivunja hiyo shamba yenye haijapaliliwa.
Break that unplowed land.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
And the Bible says, for it is time to seek the Lord.
Imenakiliwa ya kwamba ni wakati wa kuenda kwa Mungu, ni wakati wa kurudi kwa Mungu, kwa hilo shamba yenye haijapaliliwa, hilo shamba yenye haijapaliliwa, ni wakati wa kurudi kwa Mungu mpaka uone imekuja, mpaka uipate, urudi sasa,
It is the time to seek the Lord. For that unplowed land in you, that unplowed ground in you. It is time to seek the Lord until He comes. Until He comes. You seek Him now. Because you have identified where had not been plowed.
kwa sababu umegundua ni wapi haijapaliliwa.
You have identified. First you identify.
Ni ya kwanza unagundua,
It's when you can take action of breaking it down.
hiyo ndio utaanza ili kuivunja,
For it is time to seek the Lord
kwa sababu ni wakati wa kurudi kwa Mungu mpaka umuone
until He comes and show us righteousness on you.
na mpaka ukaona mazuri ndani yako.
So God will come after you've involved Him
Mungu atakuja wakati utamuingiza
onto the unplowed ground
kwa hilo shamba yenye haijapaliliwa,
while seeking Him,
wakati unamtafuta,
and you seek until He comes
unatafuta mpaka akuje,
and show us righteousness unto you.
na atakuonyesha mazuri kwako.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
I'm winding up right now on Isaiah chapter 14 verse 9.
Anamaliza sasa, anamaliza na kitabu cha Isaya 59,
14 verse 9.
Isaya 14:9.
Hosea 14 verse 9.
Kitabu cha Isaya 14:9.
Hosea 14 verse 9 says, who is wise? Who is wise? The wise person, even if you are a teacher to the wise person, you are lucky.
Ukiwa mwalimu kwa yule mwenye ako na hekima uko na bahati.
If you are a teacher to the wise person, you are lucky.
Ukiwa mwalimu kwa wenye wako na hiyo hekima uko na bahati,
Because the wise person doesn't need more explanation.
kwa sababu yule mwenye ako na hekima utamwambia kitu zaidi,
And doesn't need frequent explanations.
na hata taki aelezwe kitu kila wakati.
You only open it, just a given open light, a given light, small light to the wise person.
Utafungua tu mwangaza kidogo kwa yule mwenye ako na hekima, hiyo imetosha kwa yule mtu.
That's enough for the wise person. The Bible says, who is wise?
Imenakiliwa.
He will realize these things. Who is wise will realize these things.
Yule mwenye ako na hekima atapata kugundua hizi vitu.
Who is discerning? Who is discerning? He will understand them.
Yule mwenye ako na kiu atazielewa
What we've been taught here
yale yamefunzwa hapa
in this podium.
kwa hapa hata hapa kanisani.
Who is wise will realize these things,
Yule mwenye ako na hekima atagundua hizi vitu,
which God has opened to us for today.
yale yote Mungu akapata kutufunulia.
We have all this, but God give an opening of understanding.
Tuko na hizi zote, lakini Mungu akatupea ufunguo ya kusikia.
As it is written in Luke chapter 24, verse 45.
Jinsi imenakiliwa kwa kitabu cha Luka 14
24, verse 45.
24 45.
The Bible says is when he gave them understanding of the scriptures.
Biblia yasema wakati wakapewa usikivu wa maandishi,
So the wisdom of the understanding already had been given to he who needs.
hilo hekima ya kusikia wa kusikia walishapeana wale wenye wanahitaji.
Who is wise, he will realize all these things. Who is discerning, he will understand them. The ways of the Lord are right. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
That's why God wants us to go to the ground which has not been tilted.
Hiyo ndio sababu Mungu anataka tuende kwa shamba yale yenye haijapaliliwa
The unplowed land.
than kuenda kwa kwenye imepaliliwa.
God wants us to go to the unplowed ground
Mungu anataka tuende kwa shamba yenye haijapaliliwa
so that we may go and break down that unplowed ground.
ili tuende tukavunje yale yenye haijapaliliwa,
So who is discerning, he will understand all them.
na yule yenye ako makini atazielewa.
That the ways of the Lord are right.
Njia zake Mungu ziko sawa.
All God wants you to do, that is what is right for your life and future.
Yale yote Mungu anataka ukatende, hayo yote iko sawa na maisha yako.
What God has spoken from the tongue of his servant, that is what God wants for you.
Mungu akinena na ulimi cha mhubiri wake, hayo ndio Mungu anataka.
Because the Bible says that the message does not belong to us.
La Biblia imenakiliwa ya kwamba ujumbe si ya wahubiri,
But the message is under possession of the Holy Spirit.
lakini ujumbe iko chini ya Roho Mtakatifu.
So whatever we've been taught today,
Yale yote tumefunzwa leo,
we've been taught by the power of the Holy Spirit,
tumefunzwa na nguvu ya Roho Mtakatifu kulingana na mahitaji yake Mungu.
according to the desire of the Lord, that the ways of the Lord are right.
Njia zake Mungu ziko sawa.
So when God said turn left, it is right, left.
Mungu akisema enda kushoto,
When God said straight, it's straight.
akisema ni njia hivi unaenda, akisema ni kulia ni kulia,
When God said turn right, it is right. When God said turn back, it is back.
akisema geuka nyuma ni hivi,
Because the ways of the Lord are right,
kwa sababu njia zake Mungu ziko sawa
and the righteous walk on them.
na watu wenye wako sawa wanatembea juu ya hiyo njia,
But the rebellious stumbles on them.
na wale wenye hawajakuwa sawa bado hawawezi enda na hiyo njia sawa.
Those who listen
Wale wenye wanasikia
and they live on their seats.
na wanawacha hizo viti,
You listen, but you don't adapt.
unasikia lakini huwezi ingiza kwa kazi,
As if it's turning, entering into the right and coming back to the left.
ni kama inaingia huku na inatoka kwingine.
The Bible says that they are rebellious,
Biblia yasema au watapotea njia,
but they stumble on the ways of the Lord.
na utapata hawawezi enda kwa njia sawa za Mungu.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
The way of the Lord is right.
Njia zake Mungu ziko sawa,
The ways of the Lord is right.
njia zake Mungu iko sawa,
And the righteous walk in them.
na wale watu wenye wako sawa ama watu wazuri wanatembea kwa hizo njia,
The righteous likes listening to them and walking to them.
wanapenda kusikia na wanatembea kwa hizo njia,
Because there's success afterwards.
kwa sababu kuna ushindi baada ya kufanya hivyo.
There's victory afterwards.
Kuna ushindi baada ya kufanya hivyo.
There's prosperity afterwards.
Kuna vitu mazuri baada ya kufanya hivyo.
There's good health afterwards.
Kuna maisha sawa baada ya kufanya hivyo.
Glory to Jesus Christ.
Tukufu kwa Yesu Kristo.
Hallelujah. If you want God to make you high,
Amen. Ukitaka Mungu akuweke juu,
because God is the only ladder that we use as to go up.
kwa sababu Mungu peke yake ndiyo ngazi ya kupanda tukienda juu,
Because the Bible says that He is the one
kwa sababu imenakiliwa ni yeye tu.
that removes His people from the garbage of garbages to the tables of kings.
Anatoa watu wake kwa takataka wakiketi kwa meza cha waabudu.
He is the same Almighty Father that uplifts you in your life.
Ni huyo Mungu mmoja ndiye anakuinua maishani mwako.
The same Almighty Lord that uplifts your life.
Ni huyo Mungu mmoja mwenye anainua maisha yako.
He is the same mighty Father that heals your life.
Yeye ni Mungu mmoja ndio anatanini maisha yako.
He is the same Almighty God that blesses you.
Huyo ni Mungu mmoja mwenye atabariki maisha yako.
The same Almighty God that gives you peace.
Ni huyo Mungu mmoja mwenye atakupea amani.
The same Almighty Father that gives you a protection.
Ni huyo Mungu mmoja mwenye atakuzingira.
He is your provider.
Yeye ndiye atakupea.
He is the Almighty One of the universe.
Yeye ni Mungu mmoja kwa ulimwengu.
He says His ways is right,
Amesema njia zake ziko sawa,
and the righteous walk on them.
na watu wazuri wanatembea kwa hilo njia.
So if you are righteous, you will walk on them.
Kama wewe hujakuwa sawa, kama ukiwa mtu sawa utatembea kwa hiyo njia.
But if you are not righteous, the Bible says that you become rebellious.
Lakini kama hujakuwa mtu sawa, imenakiliwa ya kwamba utakuwa mwenye asikii.
Then you stumble on them.
Wewe utakuwa uendi na hizo njia, kwa sababu Mungu ni Mungu mwema.
For God is righteous. We need to be righteous.
Inafaa sisi pia tukue sawa.
It's when we can rhyme with our God.
Hiyo ndio tutakuwa na uhusiano na Mungu wetu.
You know, if your father loves peace, and if you embrace peace, then you'll be at peace with your father.
Unajua baba yako akipenda amani, na wewe ukiingiza amani, hata wewe pia utakuwa na amani na baba yako.
Glory to Jesus Christ.
Tukufu kwa Yesu Kristo.
Because our Father is righteous.
Kwa sababu baba wetu ni baba mwema.
We embrace righteousness.
Tunaingiza hiyo uzuri sisi pia.
We embrace holiness.
Tunaingiza kukua na unyenyekevu ndani yake.
And then we'll be in good terms with our Father.
Tutakuwa na uhusiano sawa na baba yetu.
The ways of God is righteous, is right.
Njia za Mungu ni iko sawa.
The ways of God is right.
Njia za Mungu ziko sawa.
And the righteous walk in them.
Na watu wazuri wanatembea juu yao.
But the rebellious one stumbles on them.
Lakini wale wenye hawana uzuri hawatembei kwa hizo njia.
So today the Holy Spirit is telling us something.
Leo Roho Mtakatifu inatufunza
That we need to go back to our God.
inafaa turudi kwake Mungu.
We And go to our until the ground.
Inafaa tuende tukapalilie hizo shamba.
So we can just go back and do what God wants.
Tunaweza rudi na tutende yale Mungu anataka, sababu hiyo ndio njia peke yake.
Because that is the only way that we have. Going back to the ways of the Lord.
Hiyo ndio njia yake Mungu, kwa sababu njia zake ziko sawa.
Because his ways is right. He walk according to his commands and the decrees.
Wanatembea na kuhusu na kufuata maagizo yake, kwa sababu maagizo zake ziko sawa.
Because his command and decrees is right. He says we go to the untilled ground.
Amesema tukaende pali penye hajapaliliwa, na tukaende kwenye hazijapaliliwa, na ili tukavunja hilo shamba.
We go to the unplowed ground. And we break that ground. In your soul where has not been tilled.
Rohoni mwako yenye haijapaliliwa,
In your soul where has not been plowed.
rohoni mwako yenye haijapandwa, maishani mwako yenye haijapaliliwa.
In your life where has not been plowed. It is a room today, this room today, for you to go back to that ground and plow it.
Na leo kuna nafasi leo ili ukarudi kwa hilo shamba na ukaipalilie, ukarudi kwa hilo shamba na ukavunje, na ukarudi na ukaita Mungu wako ili akavunja hilo shamba yenye haijapaliliwa, ili maisha yako ikakuje vizuri, ili ukaendelea vyema kwa maisha yako, ili ukaendelea vizuri kwa maisha yako, ili ukaendelea kwa ulimwengu wa walio, ili ukaishi maisha sawa, urudi kwenye haijapaliliwa, na ukaeleze roho yangu mimi mwenyewe, unisikie kwa sasa, wewe ni roho yangu.
You go back and break it. Inviting God the Almighty Father to break that land where has not been plowed. For your life to come out well. For you to succeed in your life. For you to succeed in your future. For you to prosper in the land of the living. For you to live a better life. You go back to where has not been plowed. You tell your soul that my soul, listen to me, Maurice. You are my soul. That characteristic that you I do possess does not belong to me.
Kuna tabia zingine unanikolea yenye haifai ndani yangu.
Today I'm parting with you.
Leo ninakuja na wewe, leo nawachana na wewe, leo nawachana njia zako, kwa sababu imepaliliwa.
Today I'm parting with you ways. I'm parting ways with you because it is unfallow land. I'm tilting you today in the mighty name of Jesus.
Ninawachana na wewe leo katika jina la Yesu Kristo.
Be tilted today.
Kuwa ukapaliliwe leo, ukapaliliwe leo.
Be tilted today. I will not go to the same direction.
Kitunaenda kwa njia moja.
I've chosen the way of the Lord.
Nimeamua kuchagua njia ya Mungu, nimeamua kuchagua njia yake Mungu yenye kila wakati iko sawa, na watu wenye wako sawa wanatembea njia.
I've chosen the way of the Lord, which is always right. And the righteous walk in it. From today, Maurice, you are walking to the way of the Lord.
Toka leo ninatembea kwa hilo njia.
From today, you are walking the way of the Lord.
Toka leo naenda kwa njia yake Mungu.
You see, you've not talked to yourself.
Najua hujajiongelesha wewe mwenyewe.
Many people think that they're just one in the shell.
Wengi wanadhani wako kwa njia sawa.
I told you one time here
Alikueleza hapa yeye ni Morris,
that I am Maurice. And my name, my soul is Maurice.
na kwa roho yake yeye ni Morris.
When I die, my body will go to the ground.
Wakati atakufa mwili yake yataenda kwa udongo, lakini roho yake,
And my soul, Jesus Christ came after my soul.
Yesu Kristo alikujia roho yake.
And that's why he said that he's going ahead of us to prepare for us rooms.
Hiyo ndio sababu akasema ya kwamba anaenda mbele yetu kutengenezea, kwa sababu kwa baba yake ako na manyumba mingi, na hizo nyumba yote iko ni ya roho, yenye ni roho yako.
For the home of the Father has several rooms. So those rooms belongs to the soul, which is your soul. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
So address your soul at times.
Sasa saa zingine nena na roho yako, nena na roho yako,
Speak to your soul and talk to soul. Talk to your soul and tell soul the right commands of the Lord.
nena na roho yako na ukaeleze maagizo zake Mungu.
Tell your soul that times you speak this way,
Nena na roho yako na ukaeleze, saa zingine nena hivi,
but the Holy Spirit of the Lord speaks this way.
Roho Mtakatifu yananena hivi,
And the direction given by the Holy Spirit
na njia yamepewa na Roho Mtakatifu na maagizo zake Mungu.
are the commands and decrees of the Lord. My soul accepts Jesus Christ.
Roho yangu kubali Yesu Kristo, roho yangu kubali Yesu, enda kwa njia sawa za Mungu,
My soul accepts Jesus. Walk to the right way of the Lord. Because that is the place as value we walk with.
kwa sababu hivyo ndio inafaa tutembee.
That is the place of value.
Hiyo ndio iko na maana.
Walk to the right way of the Lord.
Ukitembea kwa njia sawa za Mungu, na hiyo ndio kwenye iko na maana.
For that is the place of value. And that is the right thing to do before the Lord.
Hiyo ndio kitu yenye iko sawa tukafanye.
Walk to the commands and the decrees of the Lord.
Enda na maagizo zake Mungu.
When God said no sin, my soul no sin.
Wakati Mungu akasema hakuna dhambi, roho yangu hakuna dhambi.
When God said no sin, my soul it is no.
Mungu akisema hakuna dhambi, roho yangu ni la, kwa sababu Mungu akanipea maagizo, hakuna dhambi, hakuna dhambi yatapana rohoni mwangu.
Because God has given me commands and decrees that no sin shall be found in my soul. Walk to the right way of the Lord.
Naenda kwa njia sawa za Mungu.
My soul walk to the right way of the Lord.
Roho yangu tembea kwa njia sawa za Mungu.
The right people walk in it.
Watu wa sawa wanatembea kwa hilo njia.
I need you to be right and walk to the right way of the Lord.
Ninataka ukatembea kwa hilo njia katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. Many people never speak to their soul.
Wengi hawaoneni na roho hawatembei na hiyo njia.
They don't bother speak commanding their soul. That's why at times the devil gets room into their soul.
Hiyo ndio sababu shetani wanapata nafasi kwa roho.
The evil will get room easily into your soul.
Jinsi
You give a room to the evil.
kwa roho zao, kwa sababu wakawacha nafasi.
That's why Jesus said, when the evil come out of your soul,
Hiyo ndio Yesu akasema, wakati shetani anatoka rohoni mwako,
he'll walk roaming to dry lands.
katatembea yakitafuta kwenye imekauka,
And then he will come back to the house.
alafu itarudi tena nyumbani,
He will come back to check
itarudi tena kutazama kama ni pali pake pa kuishi.
if it is accommodative. And when it comes to realize that it is accommodation in that room,
Na wakati itapata kuna kwenye anakimbia,
then he walks away and bring in some seven more evils.
itarudi na itaenda tena ikarudi na maadui shetani saba, na maisha ya huyo mtu yatakuwa mbaya.
And the life of that person will deteriorate. Glory to Jesus Christ.
Amen.
So, which means that your soul
Kumaanisha roho yako
being possessed by the evil,
yenye imejazwa na tabia yenye haifai, kwa sababu hujawahi nena na roho yako,
because you don't address your soul. Address your soul and command your soul to part with evils
ukanene na roho yako ili wagawane na shetani, na ukatembee kwa njia sawa yake Mungu, kwa sababu watu wazuri wanatembea kwa hiyo njia,
and to walk onto the right way of the Lord. For the righteous people walks in it, and the righteous and the unrighteous trambles on it.
na wale wenye hawako sawa hawawezi tembea kwa hilo njia.
We are going to pray.
Tutaenda kuomba.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa